Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini ndugu yangu, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe. Tusiteseke na maradhi ima na shida yoyote. Sikose kupata pete zangu inshallah, viumbe wanaokupa kila sekta ambayo unayoishi ima unayoifanya. Kwani viumbe hao wapo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kawaweka kila sekta. Sasa tuwaende kitaalamu tupate faida inshallah, ambao hawana kafara wala viumbe ni viumbe ambao hawana masharti inshallah. Leo nakuja kukupa faida ya msegesi. Msegesi, huu msegesi ni mti hatari sana kwenye mambo mengi sana. Inshallah nishautolea masomo yake, lakini una habari nyingi sana. Lakini leo nakuja kukupa msegesi faida yake kwenye kutibu matatizo ya vitu kutembea mwilini, vitu ya kichawi inshallah. Msegesi huu watu wengine, watu wa bara wanauita kifumbe. Huu ni kifumbe, maana yake unafumba mambo mengi, unafunga vitu vingi, unaingia kwenye kinga, marazi, mashetani, kila kitu, ila tu kitaalamu kwa njia zake. Lakini leo kwa njia ya vitu kutembea mwilini, njoo kwenye mti huu wa kifumbe ima msegesi, unuize, wewe ndo msegesi, wewe ndo kifumbe, nataka ukafanye 1 2 3 kwenye tatizo la mgonjwa wangu. Vitu vikutembea mwilini kama ni vya kichawi, mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Kadha wa kadha wa kadha, nasema shida zako, chimba mzizi wa mti huu, ima mizizi itakayokutosha. Nenda kwenye mti wa mbamia. Ndugu zangu, nitakuja kutoa somo la mti wa mbamia kitiba, kitaalamu. Una faida nyingi sana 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 sana, na una faida za hatari za papo kwa papo inshallah. Chukua mzizi wa mti wa mbamia tena kwa manuizo hayo hayo. Mimi ni mbamia unatereza, nataka ukaterezeshe vitu vyote vibaya vilivyomo ndani ya mgonjwa fulani bin fulani, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kisha nenda kwenye mzizi wa mbaazi. Sasa kwenye mti wa mbaazi unachukua shina. Ninapozungumzia shina ni kile kitu chenye kwenye mizizi kwenda juu na juu, yani kuna kafundo katikati hapa. Sio mizizi wala sio ile mti, ila katikati ya mizizi na mti kale ndo unachukua, ndo shina lile. Usichukue mizizi wala mti wa juu, ila kati ya shina na mizizi. Dawa zako hizi tatu ndugu zangu, unaenda kaziunguze, ima zisage vizuri, upate unga laini kabisa. Dawa hii ni mujarabu sana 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 kwa hilo tatizo. Utakuwa unachukua nusu kijiko cha chai, anapika kwenye uji wa ulezi, ima uji wa mahindi, ila uji huu asiweke sukari, aweke chumvi. Yani usiweke sukari, weka chumvi ya mawe kidogo sana wakati unataka kutumia. Unakunywa kutwa mara mbili, ndugu yangu, vitu vitakwisha kabisa vya kichawi insha Allah. Natumia ndani ya siku 7 kwa uwezo Mwenyezi Mungu, vitu kutembea mwilini, tumboni, miguu na kadhalika vitapona ndugu yangu. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi inshallah. Tusome, tusome ili tujue, kwani elimu hii ni ngumu sana. Elimu hii inataka tusome ndugu zangu inshallah.